Christmas imefika. Christmas, Christmas, Christmas imefika. Christmas, Christmas, shangwe na furaha dunia yote. Mfalme wa amani amezaliwa, amezaliwa Bethlehem. Mfalme wa amani amezaliwa, amezaliwa Bethlehem. Twende tukamwone kule pangoni, twende na zawadi.
Heri, heri, heri kwa sikukuu ya Krismasi, heri kwa sikukuu ya Noeli. Leo Watanzania tunaungana na ulimwengu mzima kusherehekea sikukuu ya Krismas, kukumbuka kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu. Sikukuu hii ya Krismasi imenifikisha hadi katika seminari ya Don Bosco iliyopo mkoani Iringa katika mji wa Mafinga, wilaya ya Mufindi, na hapa nitazungumza na wanafunzi wa seminari hii waweze kutoa salamu zao za Krismasi wakiwakumbuka ndugu na jamaa. Mimi ni mtayarishaji wa kipindi hiki Festus Makerubi, nikiwa nyanda za juu kusini mwa Tanzania kuangalia nikisherehekea sikukuu ya Noeli, sikukuu ya Krismas, sikukuu ya kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu. Ungana nami nikuletee shamra shamra za sikukuu ya Christmas nikiwa na wanafunzi wa seminari hii ya Mafinga hapa Mafinga Iringa katika wilaya ya Mufindi. Karibu sana.
Shangwe, Bwana Yesu kazaliwa, furaha na shangwe. Njooni tuimbe, tumshangilie leo, Bwana kazaliwa. Leo ni shangwe, Bwana Yesu kazaliwa, furaha na shangwe. Njooni tuimbe, tumshangilie leo, Bwana kazaliwa. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu kazaliwa, furaha na shangwe. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu kazaliwa, furaha na shangwe. Wachungaji porini walisikia sauti ya malaika, wakaogopa. Malaika akawaambia, msiogope, nimewaleteni habari njema ya furaha kubwa kwa watu wote, kwa watu wote. Malaika akawaambia, msiogope, nimewaleteni habari njema ya furaha kubwa kwa watu wote, kwa watu wote. Leo ni shangwe, Bwana Yesu kazaliwa, furaha na shangwe. Njooni tuimbe, tumshangilie leo, Bwana kazaliwa. Mara kundi kubwa la jeshi la mbinguni wakaunganika na huyo malaika, wakamsifu Mungu wakisema, utukufu, utukufu kwa Mungu juu mbinguni, utukufu, utukufu kwa Mungu juu mbinguni, na amani, amani duniani kwa watu wenye mapenzi mema, na amani, amani duniani kwa watu wenye mapenzi mema.
Naitwa Peter Romeo Chaula.
Leo ni sikukuu ya Christmas. Heri kwa sikukuu ya Christmas.
Nashukuru.
Umepokeaje siku ya Christmas ukiwa katika seminari hii ya Don Bosco?
Nimeipokea vizuri na kwa shangwe sana, maana Kristo Mwokozi amezaliwa.
Haya, tuma salamu kwa watu watatu waliko wako mbali kabisa.
Salamu ya kwanza iende kwa mamangu mpendwa Margaret Kwavi ambaye yuko Mbinga, na salamu ya pili iende kwa dada yangu Tumaini Chaula ambaye yuko Arusha, na salamu ya tatu iende kwa mdogo wangu Richard Chaula ambaye yuko Arusha vivyo hivyo.
Unawaambia nini sikukuu ya leo Krismasi?
Ningependa tu kuambia kwamba wampokee Kristo vizuri na kwa shangwe tele.
Asante, Christmas njema eh? Haya, mtazamaji, bado naendelea kuongea na niko na ndugu hapa. Unaitwa nani wewe? Changamka basi, leo sikukuu ya Christmas.
Naitwa Innocent Donat Kambanyuma, natokea Dodoma.
Eh? Kamba nyuma. Haya, uko kidato cha ngapi?
Nipo kidato cha 4.
Heri kwa sikukuu ya Christmas.
Asante na kwako pia.
Salamu za Christmas kwa watu watatu haraka haraka.
Kwanza ningependa kumsalimia baba yangu mzazi Donat Kambanyuma. Pili mama yangu mzazi Elizabeth Halinga ambao wote wapo Dodoma. Pia kabisa mdogo wangu mpendwa Alphonse Donat Kambanyuma ambaye pia yupo Dodoma.
Unawaambia nini siku ya leo Krismasi?
Cha kuambia zaidi ni kwamba wampokee Yesu vizuri, pia wamuamini kwa sababu bila yeye hatuwezi kuendelea.
Haya, nakutakia Christmas njema hapa Don Bosco Mafinga Iringa.
Asante, unakaribisha.
Haya, mtazamaji, bado naongea na vijana. Wewe unaitwa nani wewe?
Naitwa Petro Julius Okololo, natokea Dar es Salaam,
Sehemu gani da unatokea?
Gongo la Mboto.
Ah, hongera sana, umependeza sana. Heri ya sikukuu ya Krismasi.
Asante nawe pia.
Vazi hili kwa sikukuu ya Krismasi au nini?
Ndio siku na maalum.
Haya, salamu zako kwa watu watatu.
Na salamu ya kwanza kabisa nampelekea mamangu mzazi Margaret Julius Okololo, na pili nampelekea babangu Julius Antonio Okololo, na nyingine nawapelekea wadogo zangu Juliet na Judith.
Wakiwa wapi hao?
Wapo wote Dar es Salaam.
Unawaambia nini leo sikukuu ya Krismasi?
Naambia washerekee kwa shangwe kabisa kwa kumpokea Mwokozi Yesu Kristo kwa kuja kutukomboa sisi.
Oh, vizuri sana. Nakutakia Krismasi njema eh? Haya, ndugu unaitwa nani wewe?
Kwa majina naitwa Aldo Rafael Kilaga, natokea Dar es Salaam,
Sehemu gani?
Kigamboni.
Ah, hapo leo sikukuu unasoma kidato cha ngapi kwanza?
Nasoma kidato cha kwanza shule ya Don Bosco Seminary.
Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kumeleta furaha vipi? Kumeleta furaha gani katika moyo wako?
Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kumeleta furaha ya kumpata mwana kondoo ambaye anaweza kusaidia katika mambo yetu. Tukimleta kwa kila kitu mwanzoni, yaani anaweza kusaidia katika kila kitu.
Salamu zako kwa watu watatu wako mbali.
Katika salamu zangu napeleka kwa babangu mpendwa Raphael Matthew Kilaga ambaye yupo Dar es Salaam, mamangu Theodora Mgililwa ambaye yupo Njombe, kakaangu Jacob Kilaga ambaye yupo China University.
Oh, vizuri sana. Kutakia sherehe njema za sikukuu ya Krismasi eh?
Asante sana.
Ah, ushirikie kwa amani na furaha hapa Don Bosco Mafinga. Shangilieni basi jamani. Ah, haya. Haya, watoto wamechangamka kweli kweli, mtazamaji wa TBC1. Leo ni sikukuu ya Krismasi. Haya, wewe unaitwa nani? Sogea mbele ya kamera ya TBC1.
Kwa majina naitwa Kenny Zakayo Adason Nyingo na kidato cha 4, natokea katika jiji la Arusha.
Kidato cha ngapi? Hongera jiji la Arusha. Haya, leo sikukuu ya Krismasi, maisha yako yamebadilika vipi leo kufikia sikukuu ya Krismasi, Noeli ya leo?
Mimi nimeipokea vizuri, kwani nimeweza kujua kuwa mkombozi Yesu Kristo aliweza kufa msalabani kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya dhambi zetu sisi sote.
Salamu zako watu watatu ambao wako mbali kabisa.
Salamu zangu napeleka kwa mama yangu mzazi Felista Daniel Magova aliyeko jiji la Arusha, pamoja na dada yangu mpendwa Zainabu aliyeko katika jiji la Dodoma, pamoja na mdogo wangu Teresia Zakayo Nyingo aliyeko katika mkoa wa Iringa Mafinga.
Unawaambia nini siku ya leo Christmas?
Napenda kuambia kuwa sikukuu ya Christmas ya leo au Noeli ni sikukuu ambayo inasherekewa na watu wengi, na ikiashiria ni kuwa Bwana yetu Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu sisi, na ili aweze kutukomboa sisi wanadamu tukaweze kuwa watu wazuri na watu wema katika jamii ya leo.
Amezaliwa kwa ajili ya kuja kutukomboa sisi wanadamu. Mtazamaji, maneno matamu kabisa haya, unaweza kutimua kidogo. Amezaliwa kwa ajili ya kuja kutuletea ukombozi, atateswa msalabani, ndio kazi ambayo amekuja hasa mwana wa Mungu. Nakuja na kijana, unaitwa nani wewe?
Kwa majina naitwa John Dismas Deus.
Unajua kusali rosari wewe?
Najua
Oh, unatokea wapi?
natokea Morogoro.
Kidato cha ngapi unasoma hapa Don Bosco Seminari Mafinga?
Kwa hapa ninasoma form 2.
Hongera sana. Salamu zako kwa watu wawili wakiwa mbali ukiwakumbuka siku ya leo Christmas.
Watu wa kwanza kabisa ambao ningependa kuwasalimu ni wazazi wangu, ambapo mama yangu anaenda kwa majina Paulina John Kizo pamoja na baba yangu mpendwa Baba Dismas Kasika.
Unawaambia nini leo siku ya Christmas?
Ninachowaambia au kuwashauri pia kwa Watanzania wote ni kwamba tumpokee Bwana wetu Yesu Kristo na kujua kwamba yeye ndio mkombozi wa kila kitu katika maisha yetu.
Shangilieni jamani siku ya Christmas leo, mtachangamka. Haya mtazamaji, hivi sasa narudi studio, naachilia wimbo mzuri kabisa siku leo ya Christmas. Wimbo gani huo? Gloria, ambao umeimbwa na kwaya mtakatifu, imbwa na kwaya ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledokoska kutoka parokia ya Kiwanja Ndege jijini Dodoma. Tutazame. Unaitwa nani?
Eric Mwanje.
Eric Mwanje, heri kwa sikukuu ya Christmas.
Njema.
Wewe hapa Mafinga Iringa unafanya kazi gani?
Kazi ya bajaji
Hongera. Leo sikukuu ya Christmas umeipokeaje sikukuu hii takatifu ya kuzaliwa kwa Bwana Mwokozi wa ulimwengu?
nimeipokea kwa kwema kabisa.
Unasali kanisa gani?
Roman,
Parokia naye wapi?
parokia ya Mafinga.
Haya, tuma salamu zako watu watatu ambao wako mbali siku ya leo Christmas.
Salamu yangu ya kwanza namtumia mamangu mzazi anaitwa Ostakia Mbogolo,
Yuko wapi?
yupo Songea.
Mwingine?
Salamu yangu ya pili namtumia dadangu anaitwa Eva Mwanje,
Yuko wapi?
yupo Songea.
Mwingine tena watatu?
Salamu yangu ya tatu namtumia Chidi Mioka,
Yuko wapi Chidi huyo?
yupo Iringa.
Unawaambia nini wote leo sikukuu ya Christmas?
Heri kwa sikukuu.
Aha, unataka tuwapigie wimbo gani?
Wimbo
Wote.
wowote ule utafaa.
Haya. Mimi nakutakia Christmas njema. Haya mtazamaji, mmoja ya kijana ambaye anafanya kazi ya bajaji, na tunakutakia sikukuu njema ya Christmas na mwaka mpya wa 2019.
Asante.
Leo ni sikukuu ya Krismasi nikiwa katika viwanja vya kanisa la Bikira Maria Mpalizo Mbinguni. Leo tunasherehekea sikukuu ya Krismasi. Mwokozi wa ulimwengu amezaliwa. Nakutana na kijana mtanashati, kapendeza na unaona tabasamu lake. Tabasamu anacheka kabisa. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Kelvin Brighton Msami.
Ongea kwa sauti bwana. Leo sikukuu ya Krismasi bwana.
Naitwa Kelvin Brighton Msami.
Hapa heri kwa sikukuu ya Christmas.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Umeipokeaje sikukuu ya Christmas?
Nimepokea vizuri sana, kumshukuru Mungu kabisa kunifanya mafanikio yangu kwenda vizuri mwaka huu kumaliza safi. Nashukuru Mungu kwa hilo.
Hapa Mafinga wewe unajishughulisha nini?
Ni mwanafunzi.
Hebu tuma salamu zako watu watatu ambao wako mbali kabisa, ukiwataja kwa majina na wapi walipo.
Wa kwanza ni mama yangu mzazi Paulina Brighton akiwa Dar es Salaam, wa pili airport.
Maeneo gani?
Wa pili ni dada yangu mzazi, dada yangu ambaye anaitwa Scholastica Brighton ambaye kipo naye Dar es Salaam. Watatu kabisa, salamu zangu za dhati ziende kwa bibi yangu ambaye yuko Mwanza anaitwa Scholastica, na kuwashukuru sana.
Unawaambia nini leo sikukuu ya Krismasi?
Ambacho napenda kuambia kwamba waelekeze juhudi zao kwa Mungu kwa sababu ni kipindi ambacho hatujui maisha yao yanakuwaje. Tukishukuru sana salamu hizo, wafanye juhudi tu kwa Mungu mzee. Mle.
Mimi nakushukuru sana, uwe na Christmas njema na mwaka mpya wa baraka tele.
Nashukuru sana.
Mtazamaji, hapa ni Mafinga Iringa, nikiwa katika kanisa la Bikira Maria Mpalizo Mbinguni, na hapa tunasherehekea sikukuu ya Krismasi. Salamu zinamiminika na hivi sasa naelekea hadi katikati ya mji wa Mafinga nikuletea shamra shamra za sikukuu ya Noeli.
Christmas imefika. Christmas, Christmas, Christmas imefika. Christmas, Christmas, shangwe na furaha dunia yote. Mfalme wa amani amezaliwa, amezaliwa Bethlehem. Mfalme wa amani amezaliwa, amezaliwa Bethlehem.
Mtazamaji, TBC ipo katikati ya mji wa Mafinga leo sikukuu ya Krismasi, sikukuu ya Noeli. Nakutana na ndugu hapa ambaye anatuelezea furaha yake sikukuu ya Noeli. Ndugu, unaitwa nani?
Donat Kindole.
Ongea kwa sauti.
Donat Kindole.
Hebu tuelezee umeipokeaje tukio la kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu?
Najisikia vizuri sana kwa sababu watu wanazaliwa upya, na mimi nafikiri nitazaliwa upya.
Unatokea parokia gani?
Parokia ya Mshindo, Iringa.
Leo ni sikukuu ya Krismasi, basi TBC inakupa fursa kutuma salamu kwa watu watatu.
Dada yangu Belikta Kindole yuko Kihesa, Iringa. Kaka yangu Henry Kindole yupo Songea, Ruvuma. Dada yangu mwingine Jovita yuko Iringa, Mwangata.
Unawaambia nini leo sikukuu ya Krismasi?
Nawaambia tuzaliwe upya na Yesu Kristo.
TBC na mimi mwenyewe nakutakia sikukuu njema ya Krismasi.
Asante sana, tuzaliwe upya.
Asante sana. Haya.
Asante.
Heri kwa sikukuu ya Krismasi.
Asante.
Sikukuu ya kuzaliwa kwa Mwokozi ulimwengu, wewe kwako umeipokeaje?
Nimepokea vizuri sana.
Haya,
Nimepokea vizuri sana. Na mpaka sasa nina furaha, sijafanya kazi na furaha sana.
Haya, salamu zako watu watatu ambao wako mbali ukiwataja kwa majina na wapi walipo.
Sawa. Namsalimia babangu Gerard Mkalawa akiwa Njombe. Wa pili namsalimia Jackie Mkalawa akiwa Songea. Wa tatu namsalimia Gudi Mkalawa akiwa Njilinga.
Hebu watakie heri ya sikukuu ya Christmas.
Asante. Hapa na mimi naambia wampende Yesu.
Sawa sawa. Na mimi nakutakia heri kwa sikukuu ya Krismasi. Mungu akuzidishie baraka nyingi kabisa.
Asante sana.
Asante sana. Ndugu, nakutana ndugu hapa. Karibu sana. Hii ni TBC moja kwa moja kutoka hapa Mafinga. Mafinga, mnatunyima nini siku leo ya Christmas?
Mafinga tuna mahindi ya kuchoma mbalimbali na biashara mbalimbali tunazofanya ndani ya Mafinga hapa.
Sikukuu ya Krismasi kwako mwaka huu imekuwa ya namna gani?
Kwanza kwa majina yangu naitwa Lima Amani Mbwambo. Kwa jina lingine wamezoea kuniita Mpemba.
Sawa sawa.
Christmas kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu tuipekee kwa dhati atakapokuwa ametukomboa kuja kuiona. Kwa sababu zote jitihada zote kwa Mwenyezi Mungu, sio sisi ndio muungano wa kila kitu. Na pia tutapoipokea tutashirika kwa dhati hapa Mafinga, mji wa Mafinga tutakula kwa raha, wakati tutakuwa ulevi, wengine waache ulevi watulie kabisa.
Pengine leo sikukuu ya Krismasi unawatumia salamu akina nani ukiwataja kwa majina wako mbali kabisa, pengine ukawatumia kadi za Krismasi kupitia TBC1 moja kwa moja, shirika la utangazaji la umma la taifa, ukiwaambia heri ya Krismasi, ukiwataja kwa majina wako wapi?
Heri ya Christmas kwanza namtakia mke wangu akiwa hapo Tanga.
Anaitwa nani?
Anaitwa Zainabu na mtoto wangu anaitwa Eliamani. Moja kwa moja anapeleka Mtwambu kwa watoto wangu kwa Mtwambu Eliamani, na mke wangu mdogo anaitwa Maria, na kaka zangu wako sehemu mbalimbali, Zaituni, dada zangu wote na mbalimbali marafiki wanaonifahamu wote.
Anaitwa nani?
Nataka Christmas njema na wakaribisha Christmas njema Mafinga.
Baridi kali hapa.
Baridi ipo, baridi ipo kushinda Kilimanjaro. Moto wa Kilimanjaro, baridi yake hii imezidi.
Hii kiboko.
Hii kiboko wakati wapanda Kilimanjaro, tukioka huko juu Kilimanjaro hii imezidi.
Sawa, basi nikutakie Krismasi njema.
Yeah.
Haya mtazamaji, nazidi kuongea na baadhi ya wananchi wa wilaya hii ya Mufindi nikiwa katikati ya mji wa Mafinga. Heri kwa sikukuu ya Christmas.
Asante, hongera na wewe.
Leo sikukuu ya Christmas, pengine umeipokeaje sikukuu hii ya Christmas?
Kwa kweli mimi nimeipokea vizuri, kwanza nimefurahi kwa sababu kwanza Yesu amezaliwa upya ndani yangu. Amen.
Hii ni TBC nakupa fursa ya kutuma salamu kwa watu watatu ambao wako mbali kabisa siku ya leo, ukiwataja kwa majina na sehemu walipo.
Napenda kutuma salamu kwa kakaangu Lusajo mwenye kilo akiwa pale Dar es Salaam. Wa pili kakaangu akiwa pale Iringa Nsajigwa. Wa tatu akiwa pale Makambaku Alindwe Mwasambili mjombangu.
Oh, vizuri sana.
Napenda kusema kuwa na wenyewe wazaliwe pamoja na Yesu.
Amina.
Nawapenda sana watoto, ndio maana nimewaishia hata nguo.
Okay.
Yeyote atakayejisikia kununua nguo zangu za watoto, kwa mfano kama hii hapa naiuza shilingi 12,000.
Unanunua bei gani hizi? Kupitia TBC. Na nyingine?
Kwa yeyote atakayependa kununua nguo zangu, napenda natoa namba 07
Oh. Aya. Sawa sawa.
0767 33 14 51, 0767 33 14 51.
Rudia tena.
Kwa yeyote atakayempenda mtoto wake ananipigia simu.
Haya. Oh, hapa pa Mafinga.
Sehemu yoyote hata ukiwa Dar es Salaam.
Hebu mtoto wako ni nani anaitwa?
Mtoto wangu anaitwa Esnati Mgaya
Oh, kamependeza sana. Ni kiume ka kike?
kakike.
Oh, vizuri sana. Basi nikutakie sikukuu njema ya Christmas na mwaka mpya wenye baraka tele.
Amina, na wewe pia.
Haya, asante sana. Haya, mtazamaji, watu wanafanya biashara zao ndogo ndogo. Haya, na biashara inafanyika fanyika hapa. Lakini sikukuu ya Krismasi tukisherehekea tukio la kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu.
Mtazamaji, kama unavyoona seminari ya Don Bosco imepambwa na miti ya Krismasi siku ya leo. Miti ya Krismasi imejaa mingi kweli kweli katika seminari hii ya pekee hapa nchini Tanzania, katika mji huu wa Mafinga wenye baridi kali. Na nazidi kuongea na wanafunzi wa seminari hii ya Don Bosco yenye mandhari ya kuvutia kabisa kama ilivyokuonyesha ile miti ya Krismas. Na hapa nakutana kijana hapa amependeza kabisa. Ndugu, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Philoteus Velmund Mdendemi au unaweza ukapenda ukaniita Jesape.
Heri kwa sikukuu ya Krismasi.
Asante, na heri kwako.
Asante. Umepokeaje sikukuu ya Christmas wewe?
Mimi kwa upande wangu nimepokea sikukuu ya Christmas kwa shangwe na furaha kubwa sana. Ndio.
Ni tofauti ya Christmas ya mwaka jana na mwaka huu, nini umekiona tofauti yake?
Utofauti umeongezeka kwa sababu ninavyozidi kukua na ninavyozidi kumjua Yesu na jinsi matendo yake yalivyokuwa yanazidi kuwakomboa wanadamu. Ndio utofauti.
Salamu zako kwa watu wawili ambao wako mbali katika siku ya leo ya Christmas na nini unakumbuka?
Kwa kweli ningependa sana kumkumbuka mama yangu ambaye anaitwa Lydia Mwamlima ambaye yuko Njombe kwa kipindi hiki. Pia ningependa kuwakumbuka ndugu zangu wote walioko mbali ambao wengi wao wanakaa Dar es Salaam.
Mimi nakutakia Christmas njema na uwe na amani ya Bwana.
Asante na kwako pia.
Haya, asante sana. Mtazamaji, ni salamu zinamiminika. Nani hapa mjanja mjanja? Haya, wewe unaitwa nani?
Baraka Sabinus Mloe.
Sauti gani hiyo? Hebu ongeza sauti.
Naitwa Baraka Sabinus Mloe.
Haya, kabla tujianze, hebu tuimbie wimbo wote wa Christmas mnaoimba hapa shuleni. Ndio utume salamu.
Oh, mbali kule nasikia malaika. Malize.
Haya. Mtazamaji, mbali kule sikia. Haya. Mimba vizuri sana. Toa salamu zako kwa watu wawili ambao wako mbali.
Napenda kutoa salamu zangu za dhati kwa mdogo wangu Martin Sabinus Mloe pamoja na wadau zangu wawili wa mwisho Samuel na Mikael Sabinus Mloe.
Unawaambia nini siku ya leo ya Christmas?
Ni sherehe yao, sherehe ya watoto, inabidi wafurahie na waenjoy kwa ujumla.
Uko kidato cha ngapi hapa seminari ya Don Bosco Mafinga?
Cha nne.
Ah, hongera sana. Nakutakia mitihani mema na ufaulu uendelee zaidi.
Asante na kwako pia.
Utakuwa padre. Haya. Mwingine, haya, unaitwa nani wewe? Changamka.
Kwa majina naitwa Davison Evarist Richard Ngaila.
Kidato cha ngapi kutoka seminari hii ya Mafinga, Don Bosco Mafinga?
Nipo kidato cha tatu Don Bosco Seminary.
Hongera sana. Heri kwa sikukuu ya kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu.
Asante sana na kwako pia.
Aisee. Haya, siku ya kuzaliwa kwa Mwokozi kwako imeleta ina maana gani?
Siku ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo ina maana kubwa sana kwetu sisi wa Kristo. Maana yeye ndo alioleta ukombozi na yeye ndio mwana wa Mungu aliyetumwa ili aje kutukomboa sisi wanadamu kutokana na dhambi ya asili.
Tuma salamu kwa watu wawili ambao wako mbali kabisa siku ya leo ya Christmas.
Salamu ya kwanza kabisa napenda imfikie babangu Evarist Richard Ngaila ambaye yuko Tanga, na ya pili iende kwa mamangu Diana Rose David Skawa ambaye yuko Dar es Salaam.
Unawaambia nini leo sikukuu ya Krismasi?
Washerekee maana Mwokozi wetu kazaliwa.
Hongera sana. Unajua kuimba?
Hapana, hicho kipaji sijazaliwa.
Haya bwana, asante. Christmas njema. Haya, ndugu unaitwa nani kijana wewe?
Naitwa Crispin Lazaro Kilamlya,
Haya, Crispin, unasoma kidato cha ngapi?
nasoma kidato cha kwanza.
Hebu tuma salamu kwa watu wawili.
Kwanza kabisa nawatumia wazazi wangu ambaye mama,
Ongeza sauti basi jamani.
natuma salamu zangu kwa wazazi wangu ambaye mama anaenda kwa jina la Trifonia Msanga na baba Lazaro Kilamlya.
Unaambia nini leo sikukuu ya Christmas?
Kwa siku ya leo naambia wafurahi sana kwa sababu wamempokea mkombozi wetu Yesu Kristo.
Ah, jamani pigeni makofi.
Wachungaji wakaenda kwa haraka, wakamkuta Maria na Yosefu na yule mtoto mchanga, amelala, amelala porini. Wachungaji wakaenda kwa haraka, wakamkuta Maria na Wachungaji wakaenda kwa haraka, wakamkuta Maria na Yosefu na yule mtoto, mtoto mchanga amelala, amelala porini. Wachungaji wakaenda kwa haraka, wakamkuta Maria na Yosefu na yule mtoto, mtoto mchanga amelala, amelala porini.
Anakutana na kijana mwingine hapa sikukuu ya Krismasi mtazamaji, leo naongea wanafunzi wa Don Bosco kutoka Mafinga, Iringa, mji wenye baridi kali. Unaitwa nani wewe?
Kwa jina naitwa Pasco Mlea.
Pasco, heri kwa sikukuu ya Pasaka, Pasco, heri kwa sikukuu ya Christmas.
Asante.
Christmas kwako imeleta furaha gani?
Imeniletea furaha kubwa kwa sababu mkombozi wetu Yesu Kristo amezaliwa. Ndio maana inibidi niwe na furaha.
Haya, salamu zako kwa watu wawili ambao wako mbali leo siku ya leo.
Salamu ya kwanza ningemtumia mamangu mpendwa Christina Elia Sanga, na pia salamu ya pili ningependa kumtumia babangu mzazi Admiral Mlea, na salamu ya tatu ningependa nimtumie mdogo wangu ambaye anasoma katika seminari ndogo ya Tosamaganga.
Unawaambia nini wote sikukuu ya Christmas?
Tusherehekee kwa sababu mkombozi wetu amezaliwa.
Umewataja wako wapi kwanza ndugu zako leo wasalimie?
Mama yangu yupo Mufindi pamoja na baba yangu.
Haya, asante, Christmas njema. Haya, ndugu hujambo?
Si jambo kabisa, nzuri tu.
Heri kwa sikukuu ya Christmas. Kidato cha ngapi unasoma hapa Mafinga Seminari?
Hapa Don Bosco Seminari mimi nipo kidato cha 4.
Hongera sana. Sikukuu ya Christmas kwako imeleta furaha gani katika moyo wako?
Imeleta furaha kubwa sana kwa sababu Yesu Kristo ndo mkombozi wa maisha yetu na ametumwa na baba yake kuja duniani kutukomboa. Ndio maana nina furaha kubwa sana leo hii.
Salamu zako kwa watu wawili ambao wako mbali siku ya leo.
Salamu zangu zinaenda kwa dada yangu ambaye yupo Dar es Salaam, anaitwa Violet Mbina, na mwingine yupo Tanga ambaye ni mwalimu anaitwa Christina Mbina, hivyo hivyo.
Unawaambia nini sikukuu ya leo ya Christmas?
Siku ya leo nawaambia kwamba wafurahi, washangilie kwa sababu mkombozi wetu Yesu Kristo amezaliwa.
Mshangilieni jamani. Mkombozi amezaliwa. Tunafurahi kushangilia, sio? Haya, ndugu unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Michael Atilio Ngwalimba.
Hebu rudia tena.
Kwa majina naitwa Michael Atilio Ngwalimba. Ya, asante nawe pia.
Heri kwa sikukuu ya Christmas. Umeipokeaje sikukuu ya kuzaliwa Mwokozi wa ulimwengu?
Siku ya leo nimepokea vizuri kwa sababu
Ya wasiwasi.
bila kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo basi tusingekombolewa, kwa sababu yeye amezaliwa ndio maana tumekombolewa.
Salamu zako kwa watu wawili ambao wako mbali.
Salamu yangu ya kwanza inaenda kwa mamangu mpendwa aliyopo Dar es Salaam Chanika, Fortunata Mfalamagoa. Salamu yangu ya pili iende kwa bibi na babu yangu waliopo Mafinga hapa pa Iringa,
Wanaitwa nani? Jamani, wana majina kina bibi yao.
anaitwa Gracia Mfalamagoa na Atilio Mfalamagoa.
Oho. Haya, basi mimi nikutakie sikukuu njema ya Christmas eh.
Asante na pia.
Haya, mtazamaji, hao ni baadhi tu wanafunzi wanatuma salamu zao, bado naendelea kuongea nao leo ikiwa ni sikukuu ya Noeli ya kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu. Na wanatuma salamu wanafunzi wa seminari ya Don Bosco, moja ya seminari ya zamani kabisa katika nchi hii ya Tanzania ambayo inapatikana nyanda za juu kusini mwa Tanzania katika wilaya ya Mufindi mkoa wa Iringa, ndio wanatuma salamu zao. Wewe unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Jimson Kibogolo,
Kidato cha ngapi?
kidato cha kwanza.
Heri kwa sikukuu ya Noeli.
Asante sana.
Sikukuu ya Noeli kwako imekuwa na furaha gani?
Nimekuwa na furaha kwa sababu Mwokozi wetu amezaliwa na huu ndio mwanzo wa Ukristo. Kwa sababu huwezi kusema ni Mkristo kama asingezaliwa yeye.
Oh, vizuri sana. Salamu zako watu wawili ambao wako mbali?
Salamu zangu kwa watu wangu ambapo mbali, kwanza kabisa ningependa kumsalimia kakaangu Watson Kibogolo ambaye anapatikana hapa Mafinga.
Pia ningependa kumsalimia dada yangu Janet Kibogolo aliyepo Kenya.
Unawaambia nini siku ya leo?
Nawaambia wasiwe na huzuni, kwani Mwokozi wetu amezaliwa, bali wafurahi na kushangilia.
Wafurahi. Ah, vizuri sana. Pigeni makofi. Haya, asante sana eh. Haya, mwingine unaitwa nani wewe?
Naitwa Michael Kilaga kutokea Makambako,
Uko Makambako, unasoma seminari kidato cha ngapi wewe?
kidato cha kwanza.
Kwa nini umeamua kujiunga na seminari?
Kwa sababu kwanza nataka nipate elimu nzuri na pia kama Mungu akisaidia niweze kufuata mwito wangu. Ndio.
Aha. Sikukuu ya leo Christmas unawakumbuka kina nani watu wawili?
Kwanza nawakumbuka watu wawili, wazazi wangu ambao mama yangu anaenda kwa jina la Nesta Mponzi na baba yangu Beatus Kilaga. Pia ningependa kuwakumbuka dada zangu waliopo Makambako na pia babu zangu na bibi zangu.
Unawaambia nini siku ya leo Christmas?
Tufurahi, tusherekee na tuishangilie kwa sababu Mwokozi wetu amezaliwa.
Hongera sana. Nakutakia Christmas njema eh? Haya, pita hivi. Haya, mwingine? Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Henry Mapunda.
Mhm. Heri kwa sikukuu ya Christmas?
Na kwako pia.
Uko kidato cha ngapi?
Niko kidato cha kwanza.
Aha, umetokea wapi wewe?
Mimi nimetokea Songea.
Oh, Songea paka hapa. Haya, sikukuu ya Christmas leo una furaha gani?
Kwangu mimi ni furaha kubwa kwa sababu ni kwa kuzaliwa kwake Yesu imenipa faraja mimi katika moyo wangu.
Salamu kwa watu wawili.
Yaani ningependa kutuma salamu zangu kwa watu hawa wawili, baba yangu aliyoko Dar es Salaam John Mapunda, na ningependa kutoa salamu hiyo kwa mdogo wangu aliyeko Songea anaitwa Leodgar Mapunda.
Unawaambia nini sikukuu ya Krismasi?
Ningependa kuambia kwamba hii ni sikukuu tusherekee wote, sio baadhi ya watu, basi ni kwa ajili yetu sisi wote.
Haya, Christmas njema eh?
Asante.
Unaitwa nani wewe?
Kwa majina naitwa Wilfred Martin Malela, kwa kidato cha kwanza.
Kidato cha ngapi? Christmas umeipokeaje hapa Mafinga?
Kusema kweli Christmas nimepokea vizuri kwa sababu hata nilivyoamka nimeamka huku nacheka.
Okay.
Kwa sababu yani Mwokozi wetu amekufa kwa ajili yangu na kwa ajili ya dunia nzima.
Vizuri sana. Hongera, umeamka unacheka kwa kutabasamu. Vizuri sana. Haya, unakumbuka kina nani leo siku ya Christmas?
Mimi nawakumbuka wazazi wangu kwa majina, mama wangu anaitwa Patricia Milanzi na baba yangu Martin Malela.
Unaambia nini siku ya leo ya Christmas?
Naambia kwamba sikukuu ya Christmas waipokee vizuri kwa shangwe na furaha kwa sababu Mwokozi wetu amekufa kwa ajili yake.
Amezaliwa kwa ajili yetu.
Ndio, amezaliwa kwa ajili yetu.
Haya.
Kwa majina naitwa Ernest Maningili, nasoma kidato cha tatu Don Bosco Seminary.
Kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu umekupokeaje?
Kwanza mimi nimepokea kwa furaha kabisa na kwa kumshukuru Mungu kwa zawadi hii ya uhai, kwa sababu hamna anayejua ni Watanzania wangapi siku hii hawajaiona.
Salamu zako kwa watu wawili ambao wako mbali.
Kwanza ningependa kumtakia babangu mzazi Geoffrey Mwaningili aliyopo Dar es Salaam Mbezi Mwisho, na dadangu mpendwa Elizabeth Mwaningili aliyopo Dar es Salaam Mbezi Mwisho.
Ninakutakia Christmas njema eh?
Na kwako pia mtangazaji.
Asante sana. Ndugu, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Big Said Kayombo.
Heri kwa sikukuu ya Christmas.
Nawe pia.
Kidato cha ngapi unasoma?
Mimi nipo kidato cha tatu.
Haya, Christmas kwako imekuletea faida gani leo?
Christmas kwangu leo imeniletea furaha kubwa sana, sababu tutaisherehekea vyema na tutafurahi vyema.
Salamu zako watu wawili ambao wako mbali siku ya Christmas ya leo.
Ningependa kuwasalimia wazazi wangu ambaye baba yangu mpendwa anaitwa Antipas Kayombo na mama yangu mpendwa anaitwa Grace Saule, na pia ningependa kusalimia mdogo wangu mpendwa anaitwa Gracia Kayombo.
Unaambia nini siku ya leo Christmas?
Ningependa kuambia sana wafurahi, washerehekee vizuri, maana ndio siku pekee ambao wanaweza kumjua vizuri Yesu, na pia waweze kuwakaribisha watu wengine katika kusherehekea hii sherehe ya leo.
Asante, Christmas njema eh? Mtazamaji, bado endelea kuongea na wanafunzi wa shule ya shule ya Don Bosco Seminari iliyopo hapa Mafinga. Wamefurahi kweli kweli. Hata mpigi makofi shereheni. Sherekeeni jamani, piga makofi. Haya haya, basi njoo hapa huyu kijana mrefu kabisa. Unaitwa nani wewe?
Kwa majina naitwa Richard Mlingi.
Mbona huyu hajachangamka jamani, asitume salamu eh? Atume semeni. Haya, achangamke sasa. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Richard Mlingi, natokea mkoa wa Iringa, nasoma kidato cha tatu.
Heri kwa sikukuu ya Christmas.
Asante na kwako pia.
Umeipokeaje sikukuu ya Christmas?
Sikukuu ya Krismasi nimeipokea kwa shangwe na furaha kwa sababu mkombozi wetu amezaliwa.
Tuma salamu kwa watu wawili wako mbali.
Salamu zangu za pekee nazipeleka kwa kakaangu mpendwa aliyopo Dar anaitwa William Mlingi na mdogo wangu mpendwa anaitwa Joan Mlingi.
Unawaambia nini leo siku ya Christmas?
Nawaambia washerehekee vizuri kwa sababu mkombozi wetu amezaliwa.
Asante na Christmas njema.
Asante.
Haya, heri kwa sikukuu ya Christmas.
Asante na kwako pia.
Unaitwa nani wewe?
Kwa majina anaitwa Charles Priscus Shirima kutokea Dodoma. Nipo kidato cha tatu katika seminari ya Don Bosco Seminari.
Umepokeaje sikukuu ya kuzaliwa Mwokozi wa ulimwengu?
Binafsi nimeipokea kwa furaha nyingi kwa sababu Mwokozi wetu Yesu Kristo amezaliwa kuja kutusaidia sisi katika utumwa wa dhambi tulionao.
Salamu kwa watu wawili wako mbali.
Salamu yangu ya kwanza ningependa kuipeleka kwa wazazi wangu Priscus Shirima pamoja na Hawa Mohamed mama yangu, na salamu yangu ya pili ningependa kuzipeleka kwa wadogo zangu Agnes Shirima pamoja na Alfred Shirima, nawatakia siku njema.
Haya, nikutakia mimi Christmas njema hapa Mafinga eh?
Asante na wewe pia.
Haya, asante sana. Umepika nini Mafinga hapa?
Yeah?
Umepika nini leo hapa Mafinga?
Hapa binafsi tumepika pilau.
Isema sikimaliza hapa nakuja kula pilao. Hapa mtazamaji, limepikwa pilao, pilau tukitoka hapa tunaenda kula pilao la Christmas, pilao la Noeli.
Halo, jambo.
Jambo.
Mambo yako?
Nzuri.
Kaa vizuri basi, simama vizuri bwana. Ehe, iangalie kamera ya TBC1. Unaiogopa? Ah, unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Israel Bainiti.
Aya, heri kwa siku ya Noeli.
Kwako pia.
Aya, Christmas kwako imeleta furaha gani?
Christmas kwangu imeleta furaha ya hali ya juu kwa sababu mkombozi wetu Yesu Kristo amezaliwa.
Oh, vizuri. Haya, tuma salamu kwa watu wawili ambao naona kengele inagonga hapa, mtakiwa kimbie ndani huko. Aha.
Salamu yangu ya kwanza inaenda kwa mama yangu aliyopo Manyara Katishi, Matilda Lori, na pia kwa mdogo wangu Deogratias Bainiti.
Akiwa wapi?
Nawatakia Christmas njema.
Wako kati shote.
Ndio.
Haya, na wewe nakutakia Christmas njema Mafinga eh?
Na kwako pia.
Umewamisi eh?
Nimewamisi sana.
Haya, basi kupitia TBC1 wamekuona pale.
Sawa.
Haya, mtazamaji, hivi sasa tunapata wimbo mzuri kabisa wa sikukuu ya Christmas. Hapo tena tarudi hapa. Bado niko Mafinga, Iringa.
Jesus is coming. Jesus is coming. Surely Jesus is coming. Let us sing. Let us be prepared to receive a King, our Lord and Savior. Hallelujah. Mungu alimtuma malaika Gabrieli aende Galilaya, mji wa Nazareti, kamwambie Maria, usiogope Maria, umebarikiwa kuliko wanawake wote, umejaliwa neema, utamzaa mtoto wa kiume, ndiye mfalme Emanueli, Mungu pamoja nasi. Hallelujah. The new King is born, Messiah, our Redeemer, to set free people out of captivity of Satan. Merry, Merry Christmas.
Viva Christmas, Viva Christmas, Viva Christmas, Isengo ya mokili.
Joyeux Noël, joyeux Noël, joyeux Noël, mfalme kazaliwa.
Viva Christmas, Viva Christmas, Viva Christmas, Isengo ya mokili.
Happy Christmas, Happy Christmas, Happy Christmas, mfalme kazaliwa.
Viva Christmas, Viva Christmas, Viva Christmas, Isengo ya mokili.
Viva Christmas, Viva Christmas, Happy Christmas, the new King is born.
Viva Christmas, Viva Christmas, Viva Christmas, Isengo ya mokili.
Happy Christmas, Happy Christmas, Happy Christmas, new King is born.
Viva Christmas, Viva Christmas, Viva Christmas, Isengo ya mokili.
Joyeux Noël, joyeux Noël, joyeux Noël, motema ya mokonzi.
Viva Christmas, Viva Christmas, Viva Christmas, Isengo ya mokili. Viva Christmas, Viva Christmas, Viva Christmas, Isengo ya mokili. Viva Christmas, Viva Christmas, Viva Christmas, Isengo ya mokili. Viva Christmas, Viva Christmas, Viva Christmas, Isengo ya mokili. Viva Christmas, Viva Christmas, Viva Christmas, Isengo ya mokili.
Lini wanafunzi wa Mafinga Seminari mtakuwa mapadre? Ah, jamani tutaonana Mungu akipenda. Christmas njema.
Na heri ya mwaka mpya, Christmas njema. Heri ya mwaka mpya, Christmas njema. Christmas njema, heri ya mwaka mpya, Christmas njema, heri ya mwaka mpya. Tukijaliwa, tukijaliwa. Asante,